Upcoming. Yeah, man. Nyama ni wingi.
Unaambiwa sijawa mkubwa so nafuata ninachoambiwa, ng'ombe amekufa kwa sumu na mwilini ana maziwa. Huyu anaitwa Kajo Jokes. Naambia binafsi umeelewa nini? Hii ndio ile heshima ya kitaa kupitia Street Out Upcoming ya CMB Bright TV. Big shout out kutosha kwamba tayari usha subscribe, lakini pia usha like na usha comment pia kupitia CMB Bright Online TV. Leo katika Street Upcoming nipo katika mitaa yangu bwana, naweza kupiga na story moja kati ya washikaji za kufanya vizuri sana kunako game ya hip hop nchini Tanzania. Katika kitaa hiki hapa kinaweza kumpa heshima hiyo. Anajulikana kama Kajo Jokes in the building. Do not da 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 do not go nowhere. Hii hapa inaitwa Street Upcoming. Mama unakuaje?
Fresh sana brother.
Mbona umepoa mwanangu? Hip hop ndo mnakuwa wanyonge hivi?
Hamna, hamna, hamna. Si unajua si culture mwanangu. Sina heshimu culture.
Hapo mkiwa kacha ndo inabidi upoe.
Hamna, lazima uchill, si unajua? Ya kama hivyo.
Bwana Kajo Jokes. Kwa nini Kajo Jokes?
Ya mimi Kajo ni jina langu kabisa. Kajo yani Kajo hivyo hivyo.
Kwa halisia aliopewa na wazee.
Jina Kajo.
Bwana Kajo Jokes, tufanyie opening ya kipindi chetu sababu hii ni Street Upcoming, lazima tuaminishe wadau kwamba wewe ni mkali kwenye hip hop. Tenzetu mwanangu.
Okay. Yeah. Ha, prum mpaka maka kwenye kidongo chekundu. Minipo juu na mnanipiga majungu. Mtoto wa bongo japo na rap kizungu, iga kunya kwa tembo somsambo utachana. Yeah, minipo na ina sira sio kitoto, wapi mnataka kupika nije mpeleke moto. Dunia kubwa na ina mambo sio kidogo, gari lazima moto umekuja na waka moto. Sanani atazima sio mimi labda yule. Maji nauza kondomu nagawa bure, na ilivyopanda sio bure, hata nyani na mkunja mpaka aone kundule, afu mkaidi na faidi mpaka basi nilivyo tayari na kadi Idi Pasaka New Year na Christmas. Maana fundi imeanza kualia bati, hata nkose cha kupiga mimi siwezi piga picha Snapchat. Afu wanamaini ninaposema sema kweli kwamba kunibato kama kucheza na moto sheli, yani bora unifesu sinkeje kunidisi ni hatari zaidi ya kuliweka tuta kwenye reli. Na sija mkubwa sio nafada ninachoambiwa, ng'ombe amekufa kwa sumu na mwilini na maziwa. Wana wamenipa swali naulizia kata samaki na chupi, hivi kipi kinaongoza kuvuliwa? Sina majibu, sio nabaki na shangaa, kiziwi asikii sauti, sa vipi asikie njaa? Hapa livunjike gua la kalio, asisikia la mkuu hana kosa maana hana masikio. Hivyo brother.
Bwana unyama kula chuma iko. Mwanangu, hivi hip hop sasa hivi, game ya hip hop Tanzania wewe unaionaje? Ukiwa ndo kwanza underground ambayo unaanza katika game ya hip hop.
Brother, yani ipo hivi, unajua kibongobongo yani hip hop ni ngumu. Yani ngumu katika kutoboa mazingira, kwa sababu unaona hata underground yani wanaoimba hip hop wanaotoboa yani ni wachache. Lazima yani utoke misingi ya hip hop uje katika misingi kama ya kuimba. Sio, unanielewa hapo? Yani hatupo katika hip hop ambao wanafanya labda mtu kama Disaster, tutegemee utatokea hapo, au ambao unafanya mimi utatokea hapo. Sababu yani mimi napiga hip hop lakini nabadilika naimba trap ili niweze kuendana na nini na game inavyoenda, kwa sababu tusitegemee hip hop. Yani hip hop ni muziki fulani ambao kwa Tanzania yani kusema unautegemea ni mgumu sana.
Kwa mwanangu umehamia kwenye trap.
Ya, mimi nafanya trap ila hip hop ipo katika damu ndo ambayo yani imenikuza, si unajua, ila the way inavyoenda juu na amua kubadilika badilika. Kwa na trap pia nafanya fanya hivyo hip hop, lakini ndo hivyo, ndo culture yenyewe.
Uonekani kama unaisaliti hip hop.
No, no, so sorry, kwa sababu ninapozungumzia muziki wa rap ni trap na hip hop, yote ni rap. Sema unafanya trap inakuwa ina ladha tofauti, yani muziki wa trap unachezeka na hisi unaelewa. Ila hip hop ni hip hop, huwezi ukaweka sister akajisnap anaimba hip hop, unajua inakuwa ngumu. Ila katika trap inawezekana unaona watu wanajisnap sijui vichwa vingi, kichwa kina vitu vingi, sijui simu, inawezekana, si ndio hivyo? Ila uwezo ukakuta mtu anajisnap nyimbo ya Disaster labda hatia tuseme au Tribulation, inakuwa ni ngumu yani. Ipo.
Kumeza zile.
Ndio maana nakwambia ni ngumu.
Hiyo ngoma ambayo uko na freestyle hapa muda so mrefu. Ni freestyle au ni ngoma yako kabisa sheto?
Yeah, hiyo ni mistari tulitunga, sio kama ni ngoma, ila ni mistari ambayo unajua, yani kama hivi bwana, mtu wa mistari kidogo ambayo unaweza ukawa nayo ndio hivyo yani. Kwa hiyo niliandika kusema hiyo ni mistari tu ya kawaida, sio ni ngoma, haija official ngoma hivyo.
Una kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Yani nina kazi nyingi ambazo nimeziandaa. Sema recorded sina ngoma ambayo ni recorded. Ila nina kazi yani katika kuandika hivi nina nyimbo nyingi nyingi, ila katika kurekodi no, sija rekodi ngoma hata moja bado.
Watu mtaani wanaonaje katika hiko ambacho unacho japokuwa hujafanya recording? Washikaji wanasemaje? Comments zikoje katika muziki wako za kufanya hip hop?
Yeah, kwa mtaani mimi nahisi wewe mwenyewe unaelewa, watu wanapenda kushow love. Unachokifanya kama unajua bwana dogo, unajua keep focus, unaweza. Watu wana appreciate. Mimi nachokubali kwamba watu wanakubali yani. Hivyo yani unaweza ukafika mbali, kila mtu anakuambia unajua, ila kuna wengine hawana view anakuambia da mwanangu katika muziki wa hip hop mimi siamini, labda ubadilike uanze kuimba, si unajua. Ila wengine yani wengi wanakuambia fresh dogo unakaza, tunaelewa yani.
Nje ya muziki kitu gani kingine ambacho unafanya?
Mimi ni mwanafunzi.
Unasoma mwana?
Yeah, mimi ni mwanafunzi. Nipo advance.
Ndio maana mwanangu unakosa time ya kuingia studio kurekodi kazi.
Yeah, yani nimepanga kwamba nipige kwanza mazingira ya shule ili nikishamaliza sasa hapo ndo naweza nikajimake niingie studio nifanye kazi. Ila kwa sasa hivi bado ni mwanafunzi.
Na bidi unafanya sana ibada, sio?
Yeah, mimi ni Muislamu ndugu yangu. Namjua Mungu kabla rap.
Kabla
Kabla rap namjua Mungu brother.
wazazi huwa wanatoa comment gani kwa kwako? Kwa sababu huku unasoma, huku unafanya music. Comment za wazazi zikoje kwenye kazi yako ya muziki unayofanya?
Previously yani ilikuwa ni shida unajua. Ile yani ghafla tu unamwambia bwana brother au unaambia mzee mimi naimba, si unajua, au mzee umwambie ila anakusikia bwana Kajo anafanya hivi, si unajua. Mwanzo inakuwa ni shida sana. Hivyo hivyo afu muziki wenyewe ambao unaimba ni hip hop, unajua. Afu oh, unaimbaje hip hop? Si unajua mtu ana change hapa anafanya trap. Nyimbo hizo za wazungu yani huwezi kabisa ukatokea huko. Kwani usifanye kama Mbosso? Kwani usifanye kama nani? Si unajua? Kwa hiyo mtu unakula, yani yeye mwenyewe anaona kwa mziki huu hapana, labda ufanye kwa mziki huu. Ila inafika hatua sasa unamuelimisha, bwana mimi naamini katika hichi kitu, mbona kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu wamefanikiwa kupita huu mziki ambao unasema hutoi. Kwa hiyo inakuta anakuanza kusupport. Kama mimi kwa sasa hivi of course ananisupport.
Bi mkubwa.
Yeah, yani niseme kama wote, yani yeye utapofanya, kwa sababu muda mwingi natumia bado nasoma, muda fulani ukishafika naanza kufanya mazoezi yangu ya mziki usiku, anakuwa anasikia. Utasikia bwana, kama unafanya mazoezi punguza sauti, mimi nataka kulala huko. Kwa napunguza sauti nafanya, sio kama mwanzo ile anafanya kunikataza, bwana sitaki kusikia ujinga. Kama umeshinda kusoma lala. Ila kwa sasa hivi nashukuru ananisupport, yani napata support kama hivyo.
Ushawahi kuwaza hiyo idea ya bi mkubwa kukwambia utoke kwenye hip hop kufanya muziki wa Bongo Flava?
Sijawahi kaa na kufikiri yani, kwa sababu siwezi. Kwa hiyo sijawahi kaa kupoteza muda kwamba eti nitafanya Bongo Flava. No, kwa sababu yani najaribu of course, naweza kupata mtu ambaye kwa nini tusiimbe? Na mimi nakaa nasema kwanza subiri kwanza nijaribu kwanza leo nione hata inakuwaje. Sasa unakaa hata unashika peni, melody haiji. Yaani unajikuta unakaa unaanza tu kurap, bwana mimi nafanya tu kurap hivi hivi.
Sasa sometimes inabidi uchange mwanangu, badilike kwenye game.
Sasa katika kubadilika nimebadilika, nimekuwa trapper. Yaani nimeacha kurap kidogo, yani nikiacha hip hop kidogo nafanya trap, nikiacha trap nafanya hip hop. Siwezi kubadilika kuanza ile kubana pua ndugu yangu kazi.
Simuona kina Dogo Janja wamehama mwanangu, wamehamia huko sasa hivi wanaimba.
Sasa angalia Bongo Flava mbona anaifanya Dogo Janja ni sasa mbona anafanya Rayvanny?
Tofauti.
Ndio maana nakwambia atabaki na misingi yake ile ile, yani atajaribu, atafanya fanya hivi, atafanya hivi, ila ni vile vile yani atakuwa anaonekana huyu ni rapa. Sijui umeelewa? Ndio ipo hivyo yani.
Unawashauri nini wazazi ambao hawapendi kusapoti vipaji vya watoto wao? Japokuwa wanasoma shuleni, yani mzazi kusapoti, we soma tu mwanangu. Iko kipaji kingine ukimaliza shule ndio utafanya, mambo mengine wewe achana nayo.
Yaani mimi kama mimi ni personal. Tuheshimu vipaji, sababu unajua ukifuatilia story kama ulivyosema Dogo Janja, hata story yake ya kuhadisia ametoka toka vipi, kwa sababu wazazi walimuamini, wanamtoa Moshi na kuja huku ameitwa na Madii, Madii amjui amfanye nini, si unajua, ila wazazi waliamini kwamba ana kipaji, nenda kakipigania kipaji chako. Amekuja amefanikiwa. Kwa hiyo yani tuache zile pale mila kwamba za Kitanzania hizi kwamba kaza na elimu. Sasa hivi bro unaona elimu watu wangapi wana elimu hapo wapi? Sasa hivi inabaki na kipaji, yani kinachokubeba ni kipaji chako, si ndio hivyo? Watu ambao wana elimu wanakuja kuajiriwa na mtu ambaye hajasoma ila ana kipaji. Na hii tunaelewa. Mifano ipo wazi. Kwa hiyo ni hivyo, tuheshimu vipaji.
Watu kikuhitaji kupitia social media tunakupataje damu yako?
Of course, yani kwa sasa hivi sina account nyingi ambazo ni official kwa sababu natumia FB tu na Insta kidogo, lakini sana sana FB. FB kwa jina ni Kajo Joksizo Mchafuzi. Yeah, yani Kajo Joksizo Mchafuzi.
Kwa nini wewe mchafuzi?
Oa Mchafuzi mwanangu, jina mbona naliheshimu sana yani. Unajua kwa sababu hilo jina alinipa ni brother Sholo Mwamba, kama unamjua. Yeah, Sholo Mwamba msanii wa Singeli, mshikaji. Nilikuwa naishi naye mtaa mmoja sana. Kuna siku nikawa na rap rap. Akaniambia mdogo wangu, ili beat umelichafua. Si unajua? Ili beat ulivyolichafua yani umekuwa mchafuzi katika ile hapa beat. So nikakoti ile neno mchafuzi. Kwa hiyo ikawa ni Kajo Jokes, yani Jokes ilikuwa ni jina ambalo nalo tu watu huyu jamaa anapenda utani, kwa ni Jokes, si unajua. Kwa hiyo ikawa Kajo Jokes Mchafuzi, nikachukua ile nikapachika pale.
Kwa waga una ball sana na wasanii pia wa Singeli.
Kipindi hicho Sholo Mwamba nilikuwa namuona mtaani, kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namuonaona yani kwa mazingira ya mtaani pale. Kwa hiyo hivyo ikitokea, si unajua nataka kumuonyesha mtu kama unajua. Kwa hiyo jamaa aka appreciate, akamwambia dogo umelichafua yani, yani ni mchafuzi yani, yani nimekuona ni mchafuzi. Kwa hiyo ikawa ni mchafuzi. Kwa hiyo ni yeye peke yake, yani sio kama nilikuwa na watu wengi, no no no.
Mwambie basi hata neno moja Sholo naye aweze kujisikia happy kwamba nimeweza kutoa jina mshikaji kaenda kuliandika mpaka FB kama kumbukumbu.
Da, kiukweli sidhani kama nakumbuka, ila mimi kama msanii, yani kama msanii na yeye pia na unajua ni brother. Afu ni mtu ambaye tuko namuona mtaani, afu avimbi yani kwamba anakuja maskani nini hivi. Yeah. Kwa hiyo mimi na appreciate hata kazi zake za muziki nini fresh yani. Poa, kwa sababu wote tunajitafuta katika mazingira yao, unajua? Kwa hivyo tuna appreciate kazi. Yaani tunamheshimu sana.
Bwana, asante kwa time yako.
Da, na mimi asante sana jamani. Katika media yenu asanteni sana. CMB Bright nakubali sana. Mnatunyanyua kama hivi, unajua. Wengine hatujawahi kupata hata interview ila mnakuja kutufua. Yani bless, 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 bless.
Huyu anajulikana kama Joxizo, mnyama kabisa. Hope mmeweza kufurahia hiki ambacho nimeweza kupiga naye story tofauti tofauti kupitia hapa hapa Street Upcoming ya CMB Bright TV. Unyama ni mwingi sana kwa ambaye tayari ushaweza kusubscribe, ukalike, ukacomment pia kupitia CMB Bright TV. Unyama ni mwingi kwa timu yangu za kufanya nayo kazi, anajulikana kama Director Panzi, anafanya kichupa kinaonekana fresh kabisa. Unyama ni mwingi kwa wote ambao mmeweza kuingia YouTube pale ukaweza kuandika CMB Bright TV, ukaingia ukacheki Street Upcoming mwi mwa. Big shout za kutosha kwako sana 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 sana. Tukutane tena next time hapa hapa kupitia Street Upcoming. Yeah man. Unyama ni mwingi.
Street upcoming. Yeah man.
Unyama ni mwingi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.